Njia zake hazikuwa nzuri, na baada ya kwamba kuna kitu alichokikosa huyu mfalme akakosa nini? Akakosa subira. Huyu anaitwa mfalme nani? Mfalme Sauli. Jinsi alivyokosa uhusiano mzuri, huyu ni mfalme. Tunamuuliza Mungu, labda vita hivi au jambo hili nilivifanye, Mungu alifanya. Tayari njia zake hazikuwa zinaenda na nani? Hazikuwa zinampendeza Mungu. Samueli wa kwanza 28:6.
Samueli wa kwanza mlango wa 28 mstari wa 6 inasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Yaani pale ambapo umeuliza kwa Bwana jambo lako, au hata kama ni ugonjwa au hata ni hili, hata iwe kwa ndoto, iwe hata kwa kuja kwa nabii. Ndiye maana unapokuja mahali hapa, unapokuja kusikia sauti ya Mungu kupitia nabii, inatakiwa njia zako ziwe nini? Njia zako ziwe nzuri. Ndio maana unatakiwa kwamba unajua sasa ni siku ya ibada, lakini sio siku ya ibada pekee. Katika maisha yako unatakiwa kuishi na Mungu katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi na Mungu katika nini? Katika utakatifu. Hapo utamsikia Mungu akizungumza na wewe, utamsikia Mungu akisema na wewe hata katika ndoto, lakini pia atakupa msisitizo mzuri zaidi hata kupitia kwa nani? Kupitia kwa nabii wako. Lakini Sauli hakumsikia Mungu. Ukisoma vizuri huko juu, soma hii kitabu utaelewa. Ukisoma vizuri huko juu, soma hii kitabu utaelewa vizuri sana na utafurahia. Bwana asifiwe sana. Jibu kwa namna yoyote ile. Matokeo ya kukosa nini? Ya kukosa subira. Sasa Sauli alipoona Mungu hanijibu, alijaribu kutafuta njia za mkato. Si mnajua njia za mkato Sauli, tuna wasomaji wa Biblia alizotafuta. Mnajua njia zake za mkato alizotafuta? Alienda kutumia mpaka wachawi, alienda kutafuta mpaka nini? Wanajimu. Amen. Lakini sasa ndugu yangu, unapokosa utatumia akili zako zaidi. Unaona pale Mungu anapokaa kimya, unakosa ile zinazokupeleka kivyako vyako. Bwana asifiwe sana. Zinazokutoa nje ya mstari kutafuta njia zako. Kuwa na namna nzuri ya kuwa na subira. Ukisoma vizuri hii ya Sauli utaona Sauli alipoteza kila kitu, lakini hii yote ni kwa... Lakini sasa kimya, asikujibu. Mama, kwanza nikupe hongera sana. Kwa kweli umeingia hapa ndani, mimi nilibidi nitoke nje nikamuuliza mtu, huyu ni yule mama aliyokuwa hapa juzi au ni mwingine? Wangapi walikuwa juzi hapa? Mimi tangu nimekuja hema la makimbilio, na mimi si nimekuja tangu nimekuja hema la makimbilio sasa hivi. Kwa kweli ninasema hii spidi ya uponyaji, hii spidi ya hili jambo, jamani, kama ninaongea uongo mniambie. Hivi mlimuona siku ile? Subira yako mama imekusaidia. Subira yako imefanyaje? Nabii alikuuliza kitu kimoja siku ile, ulishaenda kwa waganga? Alimjibu vizuri, nimekwenda sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Alisema kwamba akaamua kuokoka, akajua hapa kwa Mungu ndiko kuna nini, kuna solution. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemwandalia nabii wake. Amen. Kwa spidi kubwa sana. Sasa namshukuru Mungu mama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa upande wa pili, Mungu amekaa kimya. Amen. Aweze kuzungumza. Umejitahidi sana. Umejitahidi sana, umefanya mambo mengi, lakini bado ukawa unatoka nje ya mstari. Lakini hakuna kitu ambacho hakina kanuni wala hakina nini, hakina formula. Hata mtoto wako pale nyumbani anapokuwa labda amekuomba kitu, lakini yule mtoto, nilishatoa mfano siku moja hapa, nilitoa mfano siku moja, labda kuna mtoto umerudi nyumbani, Ukakuta mtoto amevunja glasi, mtoto amefanya vurugu hata pale nyumbani. Alafu hapo hapo anakuja anakuletea kitu, anakwambia dadi au mami, kesho tumeambiwa sijui twende na hiki na hiki na hiki shule, au kesho ni class party. Ile hasira uliokuwa nayo utamjibu? Sasa ukakaa kimya. Amen. Lakini ukaaji wako kimya, unamsubiri arudi. Bwana asifiwe sana. Unamsubiri arudi kusudi yani uweze kutatua lile jambo. Amen. Uweze kumtatulia lile jambo. Unataka aje akupooze moyo wako kama jinsi ambavyo wewe Mungu anataka umpoze moyo wake. Amen. Yaani Mungu alitoa sadaka kubwa namna ile ya nini? Ya mwanae mpendwa. Nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu akifikiria ile sadaka jinsi alivyoumia kwa kumtoa mwana wake, alafu leo unakuja kutenda dhambi, alafu leo unakuja kusema kwamba unakuja kutamka damu ya Yesu yatosha. Yaani unafanya makusudi kwa sababu kuna nini? Kuna damu, kuna damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza kumshawishi Mungu kujibu au kusikia sauti yake? Jinsi ya kumfanya Mungu azungumze. Mheshimu Mungu au heshimu Mungu kwa mali zako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio, hakuna namna ingine. Hivi hebu nitajie, bila kumheshimu Mungu kwa mali zako, ni namna gani ingine yoyote? Basi tuache kuhubiri hilo ambalo unaweza wewe ukamshawishi Mungu azungumze na wewe au akusikie. Hebu mmoja anaweza kaniambia ni kwa namna gani? Yaani usiogope. Bwana, mimi najua Mungu naweza nikamshawishi kwa namna hii namna hii. Kama jinsi ambavyo yeye aliamua kukuomboa uhai wako kwa kutoa, yani kile cha juu kabisa. Mungu hajakwambia wewe umtolee nani? Umtolee mtoto. Umheshimu kwa kumtoa mtoto wako. Ile aliifanya wakati wa Ibrahim, lakini angalia, pamoja na kwamba alifanya wakati wa Ibrahim, damu ile haikumwagika kwa namna ile. Amen. Amen. Tuko pamoja, tunaenda vizuri Tunaenda vizuri. Sasa ni namna gani tofauti ambayo bila kumheshimu, bila kuona mimi kwa mali zangu na mheshimuje Mungu? Unamshawishije Mungu kujibu? Utii na heshima. Ni kutii na heshima na kumheshimu kwa nini? Kwa mali zako. Mithali 3:9-10. Bwana asifiwe sana, mtumishi wa Bwana, karibu tusomee.
Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10 inasema mheshimu
ya kutajia kitu kingine cha wewe kumheshimu, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ambapo unaweza ukaonyesha ile appreciation kumkubali Mungu tofauti na mali yako, kwa sababu hata hiyo mali ni sawasawa, unakula sawa, lakini hutaki kwenda kwenye kile chumba. Inawezekana? Chumba gani hicho? Yaani pamoja na ustaarabu wako wote ulionao, pamoja na pesa zako zote ulizonazo, ukijenga nyumba yako lazima kile chumba ujenge. Lakini mimi nashangaa sana. Sawa? Yaani kile chumba hata kijengwa, hata kama ni hoteli ni nini, lazima uende. Lakini sasa cha ajabu, wakati mtu anapotaka kwenda kule bado anaona aibu. Yaani unakuta, yaani mfano umekutana na mtu ghafla ametoka kwenye ile chumba. Yaani kwanza atakuangalia vibaya, atasema huyu ametoka wapi tena huyu? Yaani anaona aibu. Hivi kwa nini sasa? Unaona tena aibu unapokutana na mtu. Yaani kwa mfano lakini bwana, Mungu bwana, Mungu ana mambo yake. Yaani kwa mfano kama, lakini sasa afadhali kidogo sasa mama zetu hata wanawake. Sasa kule unashindwa kujua sasa ameenda kufanya nini, si ndio? Lakini sasa mwanamume akiingia kile chumba sasa, mfano kama ni bado anajulikana kabisa huyu ametoka. Sasa yani anajitahidi kwamba aonekane kwamba mimi nimetoka kukojoa, si ndio? Asionekane ametoka kupunguza. Asionekane ametoka nini? Kupunguza. Lakini ni kitu ambacho kwa mwanadamu ni lazima. Unapo Yaani kitu kinapoingia lazima kifanyeje? Kitoke. Na Mungu ndivyo hivyo alivyokujazia. Sasa wewe unachukua, unachukua mpaka unavimbiwa. Mwisho wa siku Mungu anakosa mahali pa kufanyaje, pa kuweka, kwa sababu hata vile vya kwake alivyotaka umpe, yani amekupa, alafu anataka umrejeshe, hutaki tena, unasema ni vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kuto kumheshimu Mungu kwa mali zako ni kitu ambacho kinamfanya Mungu akae kimya. Lakini other side, unamheshimu Mungu kwa mali zako, kinamfanya Mungu anafanyaje? Anazungumza. Amen. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao Mungu amekaa kimya kwa sababu wamezuia kile kitu ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anakukalia kimya. Wewe hata uombe, yani wewe nenda hivi, unatoka hapa unaenda mlimani 7, umemtayari nani, sijui ni kama ni mwanamme, mama amekutayarishia tena siku hiyo, mama atajitahidi sana, atakutayarishia mtori mwembamba, alafu na vitu vingine, alafu ataenda kwa hatua kwa hatua, ukimaliza kwa kipata kula kipata kula asubuhi shilingi 2000 kuzirumanga tena. Kuna peni yote umeipata. Kuna saa unaweza ukasema jamani, hata ile 500,000 yangu, ile milioni yangu oyo, yani mpaka ona hilo. Sasa hapo ndio unapomfanyaje, unapomshawishi Mungu. Amen. Kwa hiyo kumheshimu Mungu kwa mali zako unamfanya asidhoofishe. Wako leo ni kusikia sana kumheshimu Mungu na kile ambacho mimi zaidi na zaidi unakuta unapiki ni kwa ajili hiyo, unakuta ndio maana unakuta shetani aweza. Kwa hiyo na kwamba unapoteza. Kunajua kuna watu wakitoa sadaka wanaona wanafanyaje? Wanaona wanapoteza. Lakini kwamba unapoing'ang'ania au unapoikumbatia, kumbuka kwamba kwenye lile ghala unamnyima Mungu nafasi ya kufanyaje? Ya kukubariki zaidi na zaidi, kwa sababu Mungu anaona ya kwamba huyu ninayempatia sawa, hana nini? Hana shukrani. Sasa huku Mungu anawaheshimu sana nini? Mfano yatima na wajane, si ndio? Yatima na nani? Na wajane. Sasa wale Mungu ashushi ngoni akakuta chakula akakuta nini? Ni kile alichompa Bwana Emmanuel. Sawa, akitegea Emmanuel ataenda kwa nani? Hawa ya kumshawishi. Asifiwe sana. Amen. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu pia leo tuna huduma nzuri sana ambayo ni huduma kupata upako wa holy water. Kwa hiyo wakati ambapo tunapomsubiri nabii kwenye hiyo hatua nzuri, Bwana asifiwe sana, kwenye hiyo hatua nzuri, wakati mwingine Mungu anakaa kimya ili akuandae kwa ajili ya mguso wa kipekee. Leo amekuandaa kwa ajili ya mguso wa nini? Wa kipekee. Amen. Leo Mungu anakwenda kuvunja ukimya. Yaani ule ukimya ambao uliona Mungu hakujibu muda wote. Leo nabii amekata rufaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nabii leo amekata nini? Amekata rufaa. Ameingia kama nani mwenyewe kwa mfalme? Ameingia kama nani? Kama Esther. Hongera sana. Amen, hongera sana. Nabii mwenyewe ameingia kama nani? Kama Esther. Anataka Mungu leo avunje ukimya. Mama yako wa kiroho amesema hapana. Mungu amekaa kimya sana kwa watoto wangu, lakini kuna wengine ameshawajibu. Hawa ambao sasa sijui wewe uko kundi gani. Wewe unajijua kundi la umeshajibiwa. Inawezekana umeshajibiwa lakini hujaja kusimama kutoa nini? Kutoa shuhuda. Kwa hiyo nabii ajui, lakini Mungu yeye amekusanya wote. Amesema watoto wangu, leo mimi ninaingia fronti, ninaingia fronti, naenda kutibua nini? Yale nini? Yale maji. Amen. Yale maji ya mto gani? Bethasaza, Au nini watumishi wa Bwana? Unaitwaje ule mto? Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo manabii mwenyewe Kama ambavyo maji hayo ya Bethesda yalivyotibuliwa na nani? Na malaika, eh? Au Elia alivyokuwa anatumia vile vitu vya asili kufanya nini? Kufanya miujiza. Sasa leo nabii mama yetu wa kiroho anaenda kutufungua kupitia nini? Kupitia holy water. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Kwa hiyo ule ukaaji kimya wa Mungu, leo nabii ameamua kuingia nini? Ameamua kuingia front mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na imani, maji haya ni ishara ya utakaso, ya kufunguliwa kutoka katika kila aina ya vifungo. Kwa yale yote ambayo yalikufanya uhisi kwamba Mungu amekaa kimya, leo yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kuondoka. Yaani siku ya leo, yaani mimi ndo nimeshaanza kutabiri hivyo. Hata nabii akija hapa akisema amen, ukiondoka wewe tayari. Sasa kama wewe hutaki ni wewe. Wewe hutaki ni nani? Ni wewe. Yaani nabii akiingia hapa akasema amen, tayari. Nenda na maji yako nyumbani, utajua utakachofanyia. Amen. Lakini leo ule ukimya unaenda kufanyaje? Unaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaendelea kumtumaini Mungu katika matatizo ya fedha au afya au ndoa, yaani kivyako vyako. Amen. Kila siku hali iwe nabii tamaa. Lakini sasa namuonea huruma kwa sababu ameingia, wanasema wrong nini? Wrong site au wrong number. Amen. Ulipoona ingia kwenye maombi, ingia kuambia Bwana, pale Bwana tulipokuona unacheka, omba utusamee. Tuko mbele yako Bwana, tulipokuona unacheka, omba utusamee. Tuko mbele yako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa Bwana, hata maji yale yatakapokuja kutibuliwa Mungu wetu na Bwana, si wa Mungu wetu na Bwana, si
La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea mbele zako, ninaomba rehema pale ambapo nimeiacha njia yako, nimeiacha njia yako katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo nimekata tamaa kwa sababu nimeona ya kwamba hujajibu, hujafanya kwenye maisha yangu, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo niliona hujafanya nikaziendea njia zangu mwenyewe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu. E Bwana Yesu, tunasogea mbele zako, tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, maana ni kweli tuliacha njia yako tukaenenda kwenye njia zetu kwa sababu tuliona haujajibu kwenye maisha yetu, kwa sababu tulikata tamaa. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. E Baba yangu, ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, naomba uturehemu, naomba utusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo. E Baba yangu, naomba utusamehe, naomba uturehemu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uturehemu e Bwana Yesu, uturehemu e Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Uturehemu e Bwana Yesu, uturehemu e Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Bwana. Muombe Mungu akusaidie sasa kumtumainia yeye pale unapomwona amekaa kimya. Muombe Mungu, muombe Mungu akupe hiyo nguvu ya kumtumainia yeye pale ambapo unapomwona amekaa kimya.
E Bwana Yesu, ninaomba utupe nguvu ya kukutumaini wewe, ya kukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo, ya kukutumaini wewe pale ambapo tunaona umekaa kimya katika jina la Yesu Kristo. Utupe nguvu ya kukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo. Utupe nguvu ya kukutumaini wewe, ya kuendelea kukutazama katika jina la Yesu Kristo, ya kuendelea kukutumainia kwa jina la Yesu Kristo, ya kuendelea kukuamini hata ambapo utakaa kimya katika jina la Yesu Kristo. E Baba yangu, ninaomba utupe nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba utupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Umesema wapa nguvu wasio na uwezo. E Baba yangu, ninaomba utupe nguvu, nguvu ya kukuamini, nguvu ya kukutumaini katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya kukutumaini pale ambapo umekaa kimya katika jina la Yesu Kristo. Utupe nguvu, nguvu ya kukutumaini.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu na Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu ya kuendelea kumsubiri. Subira ikawe katika sehemu ya maisha yako.